Vijana mbalimbali waliopata mafunzo ya kilimo kutoka katika shirika la maendeleo na nafuu la Waadventista wa Sabato ADRA wameshiriki maonyesho ya sikukuu za kilimo Tanzania maarufu kama Nane Nane, lengo kubwa likiwa ni kutoa elimu kwa wakulima waliohudhuria kwenye maonyesho hayo na namna ya kuongeza thamani ya mazao yao wanayozalisha kutokana na mafunzo walioyapata kutoka kwa ADRA.
Jina naitwa Sabato Airo, ni msimamizi wa mradi huu unaosimamiwa na shirika la ADRA Tanzania, mradi unaofahamika kwa jina la Action for Gender Inclusive Livelihood Empowerment. Kwa hiyo mimi nasimamia kwa upande wa Morogoro. Mradi huu ni mradi unaohusika na watu au wakulima wadogo wadogo katika wilaya mbili za mkoa wa Morogoro. Wilaya tunazofanya nazo kazi ni wilaya ya Mvomero pamoja na halmashauri ya manispaa ya Morogoro. Kwa ujumla, mradi huu upo kwa ajili ya kuwainua kiuchumi wakulima wadogo wadogo katika hizi halmashauri mbili. Na mradi huu umejikita zaidi katika kuwajengea uwezo wakulima wadogo wadogo katika halmashauri mbili hizi ili waweze kuwa na uwezo wenyewe binafsi wa kutafuta masoko kwa kile wanachokifanya katika shughuli zao za kiuchumi. Kuna wakulima wanaozalisha ndizi, kuna wakulima wanaozalisha viazi lishe, kuna wakulima wanaozalisha maharage pamoja na mazao mengine mengi. Na mazao haya wanazalisha katika vikundi. Wanazalisha katika vikundi, lakini kuna wakati wanazalisha kama mtu mmoja mmoja.
Baadhi ya vijana hao wamesema mafunzo ya kilimo na masoko walioyapata katika semina za ADRA zilizofanyika katika Chuo Kikuu cha Mzumbe yamewasaidia kuongeza ujuzi wa kufanya kilimo chenye tija na kupata thamani halisi ya mazao wanayozalisha, huku kauli mbiu ikiwa tunaanzia sokoni tunamalizia shambani. Akizungumza na waandishi wa habari, mmoja kati ya vijana hao walioiwakilisha ADRA katika maonyesho hayo amesema kwa sasa wamepata ujasiri mkubwa sana katika shughuli zao za ujasiriamali wanapokutana na wajasiriamali wengine sokoni, alisema Omar Idi. Aidha, Bwana Omar ameongeza kuwa
Kipindi cha nyuma nilikuwa sijui swala la masoko ni nini. Tumeambiwa uanze sokoni, malizia shambani. Na kweli hivi sasa tunaanza sokoni, tunaangalia soko linahitaji nini, pia tunaelekea shambani kwenda kuzalisha mazao yetu. Kwa muda huu pia tuna ujasiri mkubwa sana kupitia elimu tunapata ya ADRA. Tuna wateja wengi masoko mbalimbali, tunawafikia wateja wetu, tunahojiana nao na pia tunapeana namba za simu mikoa mbalimbali. Mpaka muda huu nafikiri tuna ujasiri mkubwa sana kupitia ADRA. Tuna vikundi mbalimbali manispaa, lakini kwa leo hii tuko na 8 hapa. Tuna siku ya 8 leo. Kubwa kabisa tulichokileta hapa kuja kuonesha wajasiriamali wenzetu wadogo wadogo jinsi ya ufungashaji wa mazao kama mnavyoona mezani hapa, kwamba mazao yetu tunaongeza thamani kwa vifungashio kama mnavyoviona hapa. Ni kwamba mkulima anaweza kalima bidhaa yake pia akapeleka sokoni bila kutambua bidhaa ina thamani gani. Unakuta mtu anaweza kupeleka mazao sokoni akawa machafu bila kuyachambua. Kwa hiyo tunashauri kwa wajasiriamali wenzetu wadogo wadogo ni kwamba mazao yetu haya yanatakiwa tuyachambue vizuri, hata unapompelekea mteja sokoni mkikubaliana bei inakuwa hakuna shida, unauza mazao yako na thamani zaidi.
Katika maonyesho hayo wametoa mafunzo ya upandaji wa migomba kwa wajasiriamali wengine waliowatembelea, na kutokana na elimu hiyo wamepata wateja wengi wanaohitaji kununua miche ya migomba ya ndizi aina ya fia, ambayo ilikuwa ni moja ya maonyesho ya bidhaa za kilimo katika banda la ADRA Nane Nane.
Kwa jina naitwa Sofia Nesfori. Jina la mafunzo ni mama wa kazi. Nipo hapa kwa niaba ya kufungasha mazao yetu na kuongeza thamani. Pia ADRA ametufanyia kitu kikubwa sana, kwa sababu mwenyewe nilikuwa siwezi kusimama hapa nikiongea, lakini saa hizi najiamini. Na pia mengi kaongea kaka, lakini nitamalizia machache kuhusu ADRA. Ametufundisha maana ya kupima mazao yetu kupitia mzani. Zamani tulikuwa tunauza tu kilo kwa kilo, sasa hivi tunapima na mzani hata kama miogo. Kwa hiyo mimi nimemaliza na shukuru ADRA, waendelee kutuletea miradi mingine. Asanteni.
Kwa majina anaitwa Tumbo Kabona, mmoja wa wahudhuriaji wa maonyesho katika banda la ADRA.
Hapa nimekuja nimepata somo kubwa sana kuhusiana na kilimo na namna ambavyo ADRA kumbe ni kifaa chombo muhimu sana katika kuhakikisha wakulima wanakombolewa kutoka shambani, uchaguzi wa mbegu mpaka dakika za mwisho sokoni. ADRA nimesoma namna ya kupanda ndizi za kisasa ambazo zina uwezo mkubwa na mapato yanaweza kana yakawa makubwa. Bado pia ADRA wanahusika sokoni katika kuhakikisha kwamba mteja na mkulima anapata faida stahiki kutegemea na kilimo chake na namna ambavyo amekitunza.